Hello, habari. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kurudisha akaunti ya Facebook iliyohakiwa au akaunti ya Facebook iliyoibiwa. Njia hii unaweza ukarudisha hata peji ya Facebook iliyoibiwa, na maanisha iliyohakiwa na hackers. Hebu tuende pamoja. Kitu cha kwanza, hebu ingia hapo kwenye akaunti yako. Akaunti yako kama imeibiwa haitaingia kabisa. Sasa hebu login. Baada ya kulogin hapo italeta sehemu kama hii, maana yake kuna dashboard itakuja kama hivi. Kama akaunti yako iko fresh, huwa unajaza namba ya simu hapa au email, kisha unajaza password zako, alafu unaingia kirahisi kabisa hapa, au sio? Hebu angalia kwa makini hapo. Sasa umejaribu we, akaunti yako imekataa, password zimegoma, kila kitu kimegoma. Ukasema hii akaunti vipi? Mbona inagoma? Kumbe akaunti yako ndugu yangu imeibiwa. Sasa fanya hivi, akaunti yako kama imeibiwa na wale hackers au waizi wa mitandaoni, utakuja kidoti hiki hapa, unakiona hiki kidude hiki hapa, sehemu iliyoandikwa forgot password, au sio? Ni rahisi sana tena kurudisha akaunti ya Facebook ni rahisi kuliko akaunti yoyote ile. Click sehemu hiyo hapo, sehemu iliyoandikwa forgot password. Ukishabonyeza sehemu hiyo, kuna sehemu inakuambia find your account, yani tafuta akaunti yako. Akaunti yako utaitafutia hapa. Kuna sehemu ya hapa inakuambia uandika mobile number, yani namba yako hiyo. Kumbuka namba hiyo ambayo utaiandika hapa ni ile ambayo ulisajilia, yani ulijisajili wakati unafungua akaunti yako ya Facebook, utaiandika hapo. Kisha utakliki sehemu iliyoandikwa continue, yani hapa. Haya, kama wewe ikigoma njia hii, utakuja sehemu hilo hapa imeandikwa search by email instead. Sehemu hapo ukisha click itabadilika tu email, itakwambia uandike email. Nitakuonyesha hapo mbele. Sasa utaandika namba yako ya simu hapo kama hivi, kama mimi hapo nikaandika namba yangu ya simu hapo. Baada ya kuandika namba yangu ya simu, nikaja sehemu iliyoandikwa continue. Ukiklik sehemu hii kuna OTP, yani kuna kodi zitatumwa kwenye namba hii ulioandika hapa. Namba hii ni ile ambayo ulifungulia account ya Facebook, yani ile ambayo ulijisajili wakati unafungua account ya Facebook. Kumbuka lazima uiweke kwenye simu. Kuna kodi zitaingia. Zile kodi zikishaingia, utajaza hizo kodi humu wakati unafanya hii process au huu mchakato, utamalizia kabisa, account yako itakuwa iko tayari. Njia ya pili. Njia ya pili ya kurudisha akaunti yako ya Facebook iliyoibiwa au iliyohakiwa au iliyodukuliwa, njoo sehemu, click sehemu iliyoandikwa search by email instead. Na maanisha sehemu hii. Ukisha click tu sehemu hii, itakuambia hapa juu kwenye mobile number, itakuambia ujaze email. Yes, kama mimi hapa nimeshabonyeza hapo. Mara ya kwanza iliniambia niandike na phone number hapa, yani namba ya simu, lakini sasa hivi imeniambia nijaze email, yani nijaze barua pepe ambayo niliandika. Hii hapa huwa tunaandika wakati unafungua account, huwa tunaziweka kama security, yani kama usalama. Account ikishaibiwa unatumia email kurudisha account yako ya Facebook. Hata wewe nakushauri hapo, nenda kwenye menu hapo, jaza email yako iwe kama security, au sio, kama additional security ambayo hata account yako ikishaibiwa au ukisahau password utaweza kuitumia hapo. Utaweka email hapo. Ukishaweka email hapo, utaklik sehemu iliyoandikwa continue. Ukisha click continue, kuna kodi zitatumwa kwenye email hiyo. Yani zile OTP, zile kodi zikishatuma utakuja kuzijaza hapa kwenye, kuna kibox kitakuja hapa, utaziingiza na account yako itakuwa iko fresh kabisa. Utamalizia ku set confirm na okay.
Alafu kitu kingine, ukishaweka email hapo huwa inaingia automatic kabisa, sio lazima uandike kodi, au sio? Ukitumia email lakini sio na phone number, na maanisha sio namba ya simu. Kwa hiyo nakushauri jitahidi uweze kulinda akaunti zako vizuri, na maanisha akaunti labda ya Instagram, ya Facebook, huo unaweka additional security. Mfano unaweza ukatumia zile hizo email, unaona, unaweza ukatumia hata zile Google Authenticator, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaweka security kama hizo. Mtu mwingine akiingia unajulishwa, kuna mtu mwingine ameingia, chapu utaingia kwenye akaunti yako uta reset password kama hivi, au sio? Kwa hiyo hii ndio njia rahisi kabisa ya kurudisha akaunti yako ya Facebook iliyoibiwa au iliyohakiwa. Bila shaka umeelimika na elimu hii. Usisahau kusubscribe, yani gusa neno lililoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na elimu ambazo huwa nazitoa kwenye channel hii. Asante.